Na kuutendea amali njema. Sio kwamba yeye ni fakiri tu ataingia peponi mwanzo kwa tajiri, la, sio maana yake hiyo hadithi. Fakiri aliyokaa katika ufakiri wake akamshukuru Mwenyezi Mungu, asiwe na jeuri na ufakiri ule, wala asikate tamaa kwa ufakiri ule akaanza kumchukia Mwenyezi Mungu, bali alikinai katika ufakiri ule na akabaki kumfanyia Mwenyezi Mungu mema, mema ambayo faida yake ni kwa nafsi yake mwenyewe. Ama hapo ndiyo fakiri anazungumza huyo, na sio kila tajiri kwamba atawekwa nyuma na fakiri, abadan. Kuna matajiri ambao wamefanya mambo makubwa kwa kutumia mali zao fi sabilillahi, hawataweza kupitwa hao na mafakiri. Hapa tajiri atakayekuwa nyuma kwa muda wa miaka 500 na fakiri ni tajiri ambaye mali yake ilimpelekea kwenye maasi, na hilo ndio jambo karibu na yeye kwa hakika. Kuvuka mwenye mali akaenda kwenye mambo mema, kuitumia mali yake katika mambo mema ni jambo si la kawaida, ni jambo la nadra kutokezea kwake. Aghalabu ya wakati, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huwa na jeuri, amraahu istaghna, pale anapojiona yeye katosheka, hana la kumsumbua. Hiyo ndio aghlabu yake. Kwa hivyo hadithi hii inamaanisha kwamba yule fakiri maalum, fakiri aliyotenda mambo mema katika ufakiri wake, ndiye atomtangulia tajiri. Tajiri wenyewe ni tajiri asi, kwa miaka 500 kafungwa pahala, anaulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabta wa fima anfakta, twambie wapi umeipata, umeichuma vipi, na ulipoipata umeifanyia nini na nini. Si kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajui, hana habari, anataka mja wake aeleze mwenyewe, na akificha jambo atamwambia ili hapa jambo lenyewe. Hivi ndivyo ulivyoipata mali yenyewe na kuitumia kwake umeitumia hivi, na hata muonyesha mpaka ajione mtu anaingia nyumba gani na anatoka nyumba gani, anafanya nini, saa ngapi hizo, ni usiku gani huo, anafanya nini hapo. Mwenyezi Mungu atamuonyesha mtu mali yako hivi ndivyo ulivyoipata na ulipoitumia uliitumia hivi. Kwa hakika kwa miaka 500 mtu hajajibu maswala bado hajesha. Na Mtume anasema la tazalu qadama abdin, hazitoondoka nyayo mbili za mja hata yusala, mpaka amalize kuulizwa masuala hayo. Shababuka fima ablaita, ujana wako uliuharibu kwa mambo gani? Wa umruka, na umri wako, fima afnaita, uliumalizia jambo gani? Wa maluka, na mali yako, min aina iktasabta, kutokana na wapi umeichuma? Wa fima anfakta, na ulipoitumia umeitumia vipi? Wa ilmuka, na ilmu yako, madha sanata fihi, ulifanyia mambo gani? Haondoki mtu pale, basi tajiri ndo atazidi zaidi, maana kuna sehemu ya mali, vipi kaipata na vipi kaitumia. Maskini ya Mungu hana mzigo huo, alikuwa hanacho hati kitu. Rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun sahihun, hadithi ni sahihi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kwamba fadhlul fuqarai, Mtume anaonyesha fadhila ya mafakiri, lakini maa alamali salih, pamoja na matendo mema. Hawawezi mafakiri kwa watukufu na fadhila mpaka wawe na matendo mema, lakini fadhlul fuqarai maa alamali salih, fadhila za mafakiri pamoja na matendo mema. Wamewazidi ala alaghniyai, kuwazidi matajiri, lakini matajiri wenyewe maa alisyani, pamoja na maasia. Sio tajiri kwa matapito tu hivi na fakiri, tabu kumpita. Walisikitika watu wa Madina, wakiwemo mchanganyiko Muhajirina na Ansari, wale wanyonge wanyonge, walimsikitikia Mtume wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ajri al-azim al-akbar, wametupita watu wenye mali kwa ujira mkubwa. Walijiona hasa kwamba tumepitwa, kwa sababu wanaswali kama tunavyoswali sisi, wanafunga kama tunavyofunga sisi, na wanafanya mambo mbalimbali, halafu wao wana fadhila za mali, sisi hatuna. Kwa hivyo wananunulia pepo mali zao. Hapa kajenga msikiti mtu, hapa kajenga madrasa mtu, hapa anawasaidia walimu, hapa anasaidia wanafunzi, hapa kajenga kisima, hapa kalisha chakula, hapa kafanya hivi na hivi. Kwa hivyo wametupita watu wenye mali. Ya Rasulullah, tunalilia na sisi laiti tungekuwa nazo mali tungeshindana nao, lakini hatuwezi kushindana nao. Ndipo Mtume akawaambia, sikujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtakuwa kama wao au kuwapita. Masahaba wakasema, kwa nini tujulishe? Mtume akawaambia, msabihini Mwenyezi Mungu mara 33 baada ya kila sala ya fardhi, Na mumhamidi Mwenyezi Mungu mara 33 baada ya kila sala ya fardhi, na mumkabiri Mwenyezi Mungu kwa mara hizo hizo kila baada ya sala fardhi, kisha baadaye mkamilishe kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtaona kwamba mmewafikia pale walipo matajiri na mali zao, au mnaweza mkawapita. Na matajiri nao waliposikia habari hiyo wakaanza kuzitumia hizo tasbihi. Wakaenda tena masahaba kwa Mtume, wale matajiri na wao wanafanya tasbihi zile, ya Rasulullah, tulijaribu kwa siri sana, situjui mtu, lakini wamepata habari na wao hivi wanazitumia tasbihi zile. Sasa Mtume sasa akasema basi hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha. Utafanya nini hapo sasa? Kama wamekuzidini kwa kitu ambacho amewapa Mwenyezi Mungu, basi sasa hiyo ni fadhila yake Mwenyezi Mungu. Usione kijicho, usifanye choyo wewe, wewe fanya yale mambo Mwenyezi Mungu amekupa. Basi sasa hapo utafanyaje? Kama wanafanya mema halafu wanatumia mali zao katika mema, sasa hapo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi matajiri watakaopitwa na mafakiri, kwanza mafakiri wenyewe pamoja na amali njema, na mafakiri kuwapita matajiri, watawapita matajiri ambao ma'al isyani, pamoja na utajiri wao kuna maasi wanafanya.